Labda Mungu anasema labda ngamia apite kwenye tundu ya sindano ndio ataingia peponi. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio langu. Zenyewe ngamia wa alipo anaweza kupita kwenye tundu ya sindano. Huo usi wenyewe ukinipa mimi nitafanya hivi. Umekwenda pembeni, narudia tena. Uzi ukinipa mimi Ahmed Said Mameshefe, tunga kwenye sindano au kushone kifungo na iweke ile sindano na hivi kabisa. Subhana yusabbihu ar-ra'd. Hayo ndio maneno ya kusema ikipigwa hivi. Subhana man yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal malaikatu min khifatihi.
Sema Sheikh, sema Sheikh, sema Sheikh,
Habari kubwa hii. Mimi nataka kuambiwa tu.
sema na sema bwana.
Ni cheche. Ikipigwa hivi wewe sema subhana man yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Lakini tunarudi hapa, Mungu anavyoapa, kafiri aliyekufa katika ukafiri, kafiri aliyekufa katika ukafiri, Mwenyezi Mungu anasema hawaingii peponi. La, kama wataingia, Mwenyezi Mungu anasema basi na ngamia apite kwenye tundu ndio wataingia. Maanake hapo ndio ushakatisha tamaa kabisa kwamba wewe bwana huko basi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika, na hivyo hivyo najisi, ndipo tutakavyowalipa almujrimina, kila mtu mbaya tutamlipa, kila mujrim, mtu muovu mbaya tutamlipa hivi. Kwa hivyo Mungu atujalie tuwe watu wema ili tukalipwe mema. Mwenyezi Mungu anasema huko motoni, huko watakapokwenda hawa jamaa, lahum min jahannama mihadun, watakuwa kule motoni, lahum, watapata wao katika min jahannama, watapata nini katika moto wa jahannam? Mwenyezi Mungu anasema mihadun, magodoro ya moto. Mihadun, lahum min jahannama mihadun, wao katika moto wa jahannam watakuta magodoro ya moto. Yani godoro linawaka moto wa jahannam, unaambiwa lala hapa. Nilisema siku moja hapa, ndugu zangu, nilisema siku moja hapa, jamani, jamani, tusicheze na moto. Hebu katie mkono kwenye moto wa maharage dakika 5, ingiza mkono kwenye jiko la moto unaopikiwa maharage, tia mkono kama utaweza. Leo unakwenda kulazwa katika jahannama na chini kumewekewa godoro la moto, ulale. Lalia godoro hili kama unavyolalia ile 6 kwa 6 duniani, lile unalikuta jahannama la moto. Ni mchezo. Na haya mambo tunayosema ndugu zangu yapo, hatupigi alfulela ulela hapa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Moto upo na pepo ipo. Na wewe kanusha haya, kataa, lete kiburi, utakwenda sio kwamba ala, tulikuacha kule duniani, sasa njoo, njoo, wewe usema hakuna, njoo. Lahum min jahannama mihadun, watakuwa kule moto, katika moto wa jahannama wamewekewa magodoro ya kulalia ya moto. Wa min fawqihim, na juu yao watawekewa ghawashin, mabrangeti ya kujifunika ya moto. Chini wana magodoro ya moto, wa min fawqihim, na juu yao ghawashin, wamewekewa mabrangeti ya moto. Hili lalia na hili jifunike tena gugugugu.
Hili godoro lalia na hili blanketi nani la moto. Hiyo ni sehemu ya kulala. Njaa zikiwauma watakula nini? Shajarati zakumi ndio chakula. Inna shajarata zakumi taamu kalmuhli yaghli fil butun. Mwenyezi Mungu, hiko ndio chakula sasa. Inna shajarata zakumi, hakika huo mti wa mzakumi, taamu athim, ndio chakula cha watu wabaya motoni. Yaghli, kinakwenda kuchoma na kumaliza kila kilichoko tumboni, kikienda kile kinakwenda kumaliza, maanake chenyewe ni moto. Ndugu zangu, motoni ni kubaya, tuambiane mapema hapa, motoni ni kubaya, pakulala ni pabaya, godoro ni baya, shuka la kujifunika blanketi ni baya, chakula ni kibaya, maji ya kunywa watapewa usaha wa nara, tena wa moto. Yashwi lwujuha, Mungu ana sifa yale maji, sifa yale maji watu wa motoni, yashwi lwujuha. Ukitaka kunywa uyafikisha hapa, ule moto ulipokuwa mkubwa, yashwi lwujuha, uso unababuka kabla hujanywa. Sasa utakunywa. Ushawahi kuona mtu anaungua na maji ya moto? Ushawahi kumuona? Sasa yale maji yalipokuwa ya moto, Mwenyezi Mungu asema wakipewa, wakiyafikisha hapa, yashwi lwujuha, moto uliopo kwenye yale maji, uso wote unaungua. Au utakunywa hapo maji? Mtizame mtu anaungua maji ya moto usoni ukoje? Sasa huu ndio moto wa dunia, ukimchoma mtu usoni huwezi kutizama. Je, moto wa akhera ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kautoka kwa hasira zake, kila akitizama maneno, akitizama wanaomshirikisha anaongeza kuni. Kila akiwatizama makafiri akirudisha kwenye jahannam, anamwambia yule malaku ya khasibu nari, ongeza kuni tena. Jinsi alivyokuwa hapendi Mwenyezi Mungu kushirikishwa na mtu, anataka aabudiwe yeye, aombwe yeye, asujudiwe yeye. Kwenda kuomba mti, jiti sijui la mbuyu sijui na nini kubwa, unakwenda pale wazee nimekuja hii akili mti, mtu akija anachoka anaukata huu mti utakunufaisha nini? Utakupa nini huu mti? Wenyewe kama kupata mvua unakauka. Huu mti huu unauomba, unamtegemea nani? Kama Mwenyezi Mungu hatashusha maji yake haya, unakauka. Wewe unakwenda kuomba wakati wenyewe unamtegemea Mungu. Wale makafiri wakati wa Nabii Muhammad mpaka nyuma wanatengeneza sanamu wenyewe. Yaani mtu anatengeneza sanamu yeye mwenyewe la mbao au la mti au la udongo, kalitengeneza mwenyewe, kaliunda, kalitia macho, kalitia pua, kalitia mdomo, mikono, alafu kaliweka pale limekaa. Alafu wewe umemuunda hivi, wewe umemtengeneza. Sasa tena hiki kinyago chako kutengeneza unakiomba, hii ni akili jamani, hii ni akili. Ndio yule Saidina Umar bin Khattab kabla ya kusilimu, naye alikuwa na mchezo huo huo. Aliposilimu Saidina Umar bin Khattab, siku moja amekaa katika barza, akawa anacheka. Sasa kama unacheka nini? Nakumbuka zamani nilikuwa natengeneza Mungu wa tende hizi zitende tunazofikiria. Sema natengeneza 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 natengeneza, inatoka kama sanamu ya mtu, alafu naiweka ndani.
Alafu anatazama huku na huku, hakuna mtu. Naambia Mungu, lakini njaa inaniuma, ngoja nimege mkono kidogo. Tende anamega mkono kidogo, nashukuru nimeshiba. Sasa umeshiba, umeshamkata mkono huyu Mungu. Sasa aliposilimu siku moja akakaa anakumbuka, mimi nilikuwa mjinga sana, lakini walikuja wale watu wakatubia kihakika. Ule ujinga na ujahili waliofanya kule, walipoingia katika Uislamu walitumia nguvu zao zote kuutetea Uislamu, walitumia nguvu zao zote kuuhami Uislamu, walitumia nguvu zao zote kuuhami Bwana Mtume Muhammad, mpaka akaitwa Umar al-Faruq. Watu wote walihama Maka kwenda Madina kumfuata Mtume, wanajificha usionekane na makafiri wakati. Sayyidina Umar alihama mchana saa 6, akasema nione mshenzi yote anifuate. Kila anapopita jamaa wanamtazama wanainama. Alikuwa sio mchezo, anaweza akakushika akakunyanyua akakutupa. Alikwenda siku moja katika Kaaba akakuta Waislamu baada ya kusilimu wanaamini kwa kuficha. Makafiri wakaja kusema Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, hawataki, wanaadhini ndio Uislamu unaanza. Sasa Umar kishasilimu ya Mtume, kwani sisi tuko kwenye haki. Sasa mbona mnajificha? Wewe sio mwadhini, sema panda juu ya Alkaaba kule adhini, alafu mimi nakaa huko chini. Mshenzi yoyote aje kukushika, utapambana naye. Aliadhini yule bwana mpaka makafiri wanakuja wanasema, nakuta Sayyidina Umar yuko chini, anasema njoo. Wakasema